Furahi sana ujio wako. Sisi Wakongwa, Mpwapwa ndio wazalizi wetu. Tulizaliwa toka Mpwapwa. Sisi Wakongwa ni watoto wao. Jamani, Mpwapwa oye! Mnatukaribisha watoto wenu. Kongwa oye! Sasa nataka nione kama kweli tuko na Mama Samia. Nikisema Mama Samia mitano tena, si ndio eh? Hebu tuweke mikono juu, mikono juu. Mama Samia! Mama Samia! Mama Samia! Sisi kule Kongwa tumejipanga. Inapofika Oktoba tunapiga kura zetu zote kwa Mama Samia. Vijana wa Kongwa mpo? Na lengo letu moja tu, lazima tumshinde mama Mpwapwa. Eti Mpwapwa tutaweza kweli kuwashinda Mpwapwa? Tutaweza kuwashinda? Si haiwezekani. Mama lazima aongoze. Mpwapwa ni mama. Tuko pamoja eh? Basi kwa maana hiyo, ombi letu wabunge wa mkoa wa Dodoma, pamoja na yote, ni kuhakikisha kwamba kura zetu zote tunampigia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na tunamheshimisha sana, na ndiyo ahadi ambayo tunaomba tukupe mwenezi, utupelekee kule ofisini, umpelekee mama kwamba sisi hatuna kingine, tunasubiri sanduku la kura tu, na kura zote atapata. Na washukuruni sana, mbarikiwe na Bwana. Mpwapwa oye! Mpwapwa safi! Asanteni sana.
Nifikiri utasema Kongwa oye! CCM oye!
Mpwapwa oye! Mpwapwa safi! Chibakwe oye! Kongwa oye! Mheshimiwa Amos Makalla, Katibu wa Itikadi na Uenezi Taifa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wenzangu, wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, mashabiki na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi mliopo katika mkutano huu, kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha salama, kwa sababu spidi niliyoondoka nayo kutoka Dodoma ilikuwa ni hatari sana, lakini namshukuru Mungu kwamba nimeweza kufika na kuhudhuria mkutano wako, na wewe leo ni mgeni wetu, lakini naamini wakubwa walikuwepo, ndugu zangu na kaka zangu, Mheshimiwa Malima, lakini Mheshimiwa Ndugai walikuwepo, wamekupokea vizuri. Karibu sana Mpwapwa.
Mwite Simba mwite.
Ndugu zangu, nilikuwa nasikiliza hapa mgeni wetu Katibu wa Itikadi na Uenezi Taifa akiwa anajaribu kuwaelezea mambo yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini akifafanua juu ya siasa za Tanzania na nafasi ya chama chetu katika siasa za Tanzania. Napenda nikushukuru sana kwa elimu uliyotupa, na sisi tumesikia na wanachama hawa wamesikia. Kazi tunayokwenda kufanya Oktoba itakushangaza. Oktoba, Oktoba, Oktoba.
Tunatiki! Tunatiki! Tunatiki!
Hebu watakao tiki wanyooshe mikono juu. Hao wote wanatiki hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwa vile tu ni kawaida kwamba ukienda kanisani, ukaenda msikitini, hata kama mkifanya ibada msipomtaja shetani mnatoka kama hamna raha hivi. Sasa hata na wewe nilikuwa naona unavyowataja wapinzani, wapinzani, huku upinzani hakuna. Wilaya ya Mpwapwa hakuna upinzani. Huku ni Chama cha Mapinduzi, CCM oye!
Sasa kwa kuwa ukiwa msikitini au kanisani lazima umseme na shetani kidogo, na waumini nao usipomsema shetani wanahisi hawakusali. Sasa hapa nafikiri wana CCM ulipowasema wapinzani wanahisi kwamba sasa hotuba ndio imenoga, kwamba wao wakisusa sisi tunafanya nini? Tunakula. Wao wakisusa sisi tunafanya nini? Tunakula. Wao wasuse, sisi uchaguzi uko pale pale, hata kama iwe jua iwe mvua, sisi tunaenda kupiga kura Oktoba na tiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie tu kusema tupelekee salamu sisi wa wilaya ya Mpwapwa, sisi watu wa Kibakwe, kwamba tumefurahi na kuridhishwa na kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi iliyofanyika ni kubwa sana katika sekta zote na hasa za huduma ya jamii, za kijamii, ikiwemo elimu, afya, barabara, kilimo, mifugo. Sekta zote zimefanyiwa maajabu ambayo ni rekodi tangu tupate uhuru, hakuna sekta imewahi kukua kwa kiwango hicho. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa jimbo la Kibakwe tulikuwa hatuna barabara za lami. Sasa hivi ukija pale Kibakwe unapiga selfie kwa sababu kuna barabara za lami kilomita 3, lakini pia tumeweka taa za barabarani taa kama 15 16 hivi. Kwa hiyo selfie inakubali hata kama usiku. Mwambie Mheshimiwa Rais sisi tunamshukuru sana.
Samia.
Lakini kwa sasa hivi tumepewa tena kilomita 1, tunaendelea kujenga. Mkandarasi yupo kazini, tunaamini tutakuwa na kilomita 4. Lakini tumefanya kazi kubwa katika tunazo kata takriban 7 ambazo ni za milimani. Kata ya Wota tumepeleka barabara ya zege na sasa barabara inapitika wakati wote. Galigali tumepeleka barabara ya zege, ni lami zile, ni lami lakini tumeweka zege. Lakini Mangaliza tumefanya hivyo. Kwa hiyo barabara Lufu tumefanya hivyo. Barabara zote za milimani sasa zinapitika wakati wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya ya Mpwapwa tuna vijiji 113. Vijiji vyote 113 sasa vina umeme.
Mwite Simba mwite.
Lakini kama haitoshi, kwenye elimu tumefanya mambo makubwa sana. Shule za msingi Mpwapwa, Kibakwe, shule za msingi Kibakwe zilikuwa 65. Tumeongeza mpya 11. Shule za sekondari zilikuwa 12, tumeongeza mpya 10 nzima nzima. Yaani shule inajengwa ina kila kitu, maabara na kila kitu, 11. Kwa hiyo tumeongeza 10. Kwa hiyo tumefanya hatua kubwa sana katika sekta ya elimu. Na kiasi cha fedha tulizoletewa ni shilingi bilioni 3 na milioni 221. Na kwenye sekta ya barabara ambayo sikutaja kiwango, fedha tulizoletewa jumla ni bilioni 5 na milioni 895. Fedha hizi ni nyingi sana. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni miaka 5 yote unaweza kukuta umetoa bilioni 1. Kwenye sekta ya utawala, kwenye swala la utawala tumejenga ofisi ya tarafa na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Pale Rudi tumejenga ofisi ya tarafa, afisa tarafa alikuwa na ofisi toka tupate uhuru. Sasa imejengwa ofisi nzuri sana ya mfano ambayo tumepewa shilingi milioni 143.
Samia.
Kwenye sekta ya afya tulikuwa na vituo toka tupate uhuru, tulikuwa na vituo vya afya vitatu, tumejenga vituo vya afya vitano vipya. Na katika vituo hivi ni pamoja na magari ya wagonjwa, lakini x-ray machine, hata kuna vituo vingine vina ultrasound machine. Hii ndiyo Tanzania ya Mama Samia. Jumla ya fedha zilizotumika ni bilioni 3 na milioni 608. Lakini nimalizie kwa kusema kwenye sekta ya maji, improvement ni kubwa ya upatikanaji wa maji. Miradi mikubwa mikubwa ya kuchukua fedha nyingi ilikuwepo, lakini pia tumechimba visima vingi sana, na hivyo tumekuza upatikanaji wa maji kutoka kiasi cha asilimia 56 kwa kule vijijini, na sasa tumeenda asilimia 66. Miradi mipya tumejenga katika kijiji cha Kidenge, Pwaga, Iramba, Chipogoro, Kibakwe, na visima tulivyochimba ni vingi sana, na kiasi cha fedha kilichotumika ni karibu bilioni 6 na milioni 761 kwa jimbo la Kibakwe peke yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye mifugo tumejenga majosho mapya 5. Kwa kifupi na kwa ujumla, kazi iliyofanyika ni kubwa. Sisi tunaomba tupelekee shukrani zetu za dhati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaamini anatudai.
Na sisi tunasema tutamlipa mwezi Oktoba deni lake.
Simba, Simba, Simba.
Oktoba, Oktoba. Mheshimiwa, karibu sana, karibu sana Mpwapwa, asante sana.
Simba. Mwite Makala, mwite. Mwite